Usawa wa wanaume na wanawake. Yeye amesitawisha usawa wa mwanaume na mwanamke. Hili ni jambo la kipekee katika mafundisho ya Baha'u'llah, kwa kuwa dini zingine zote zimemuweka mwanaume juu ya mwanamke. Kwa kuwa ulimwengu wa binadamu una sehemu mbili au viungo viwili, kimoja ni mwanamke, kingine mwanaume. Mpaka hapo viungo viwili vitakapokuwa sawa katika nguvu, umoja wa binadamu hauwezi kusitawishwa na furaha na heri ya binadamu havitatokea. Mungu akijalia, jambo hili litakuwa hivyo. Lazima kuwepo usawa wa haki kati ya wanaume na wanawake. Wanawake watapata upendeleo sawa wa elimu. Hii itawawezesha kustahili na kuendelea katika daraja zote za kazi na matimilizo. Kwa kuwa ulimwengu wa binadamu una mabawa mawili, mwanaume na mwanamke. Kama bawa moja likibakia bila uwezo na lenye kasoro, litazuia uwezo wa lingine na urukaji kamili hautawezekana. Kwa hiyo, utimilifu na ukamilifu wa ulimwengu wa binadamu hutegemea juu ya maendeleo sawa ya mabawa haya mawili. Abdul. Ukosefu wa maendeleo wa wanawake na ustadi umetokana na uhitaji wake wa elimu iliyo sawa na nafasi. Kama angeruhusiwa usawa huu, bila shaka angekuwa mfano wa mwanamume katika uwezo na uhodari. Furaha ya binadamu itapatikana wakati wanawake na wanaume watalingana na kuendelea sawa sawa, kwa kuwa kila mmoja ni ukamilisho na msaidizi wa mwingine. Baha'u'llah ametangaza uhalisi wa umoja wa ulimwengu wa binadamu na kutangaza kwamba mataifa yote, watu na mbari ni wamoja. Yeye ameonyesha kwamba ingawa watu binafsi wanaweza kutofautiana katika maendeleo na uwezo, kimsingi na kiasili ni sawa katika ubinadamu. Kwa hiyo jitahidini kuonesha katika ulimwengu wa binadamu kwamba wanawake ni wenye uwezo kabisa na stadi, kwamba mioyo yao ni yenye huruma zaidi na miepesi kuguswa kuliko mioyo ya wanaume, kwamba wao ni waelekevu zaidi kwa wahitaji na watesekao, kwamba wao ni wapinzani shupavu wa vita na ni wapenda amani. Jitahidini kwamba fikra ya amani ya kimataifa iweze kutambuliwa kwa kupitia jitihada za jamii ya wanawake, kwa kuwa mwanaume ameelekea zaidi kwenye vita kuliko mwanamke. Na ushuhuda halisi wa ubora wa mwanamke utakuwa huduma yake na ustadi katika usitawishaji wa amani ya ulimwengu. Yeye Baha'u'llah alitangaza kwamba kwa kuwa wote wameumbwa katika sura na mfano wa Mungu mmoja, hakuna tofauti ya jinsi katika ukadiriaji wa Mungu. Yeye ambaye ni msafi kabisa katika moyo, ambaye elimu yake imezidi na ambaye huzidi katika wema kwa watumishi wa Mungu, yeye yu karibu kabisa na kipenzi kabisa kwa Bwana Muumba wetu, bila kujali jinsi yake. Walimu wa kwanza wa watoto ni mama wazazi. Kwa hiyo ni lazima wafundishwe kwa ustadi ili kuelimisha wote wawili, watoto wa kiume na watoto wa kike. Abdu'l-Baha.